Huyo demu hajai nyonga na mtu. Mtu mwenye amenyonga na yeye ni mimi peke yangu. Hajai nyonga na mtu. Hiyo nayo siwezi kudanganya. Hakuna mtu mwenye ako na nudes zake. I'm the only person with her nudes. Na hamtaisiona.
Rudia.
Kwambie Petei. Huyo demu hajai nyonga.
Sikiliza kwa umakini jirani. Sikiliza na masikio yako. Thank you.
Kwambie Petei. Huyo demu hajai nyonga na mtu. Mtu mwenye amenyonga na yeye ni mimi peke yangu. Hajai nyonga na mtu. Hiyo nayo siwezi kudanganya. Hakuna mtu mwenye ako na nudes zake. I'm the only person with her nudes. Na hamtaisiona. You will never see them. But hajai nyongesha mtu, but mdomo yake ni sukari. Sasa kama she has managed to convince you guys, mnaamini yeye ni Mkristo sana, eti yeye anaomba sana, kwa sababu anaonyesha tu amevaa rosary na kuna msalaba kando ya kitanda yake na Bible. Mumeamini yeye ni Mkristo sana. Mimi the first time nilijua Ukristo kumbe iko mahali ni wakati aliniambia eti anachukua picha siende kuombewa mahali sijui nyota ifunguke, wakiwa na yeye na Masina Diana. Huyo demu mwenye alikuwa anasema sijui Diana amekuja kuishi kwake, walipepana hao mademu. Diana nyota ilimuonekania, Masi ndio sijui nyota yake ikuonekania. Wanaenda kuombewa. Mimi nikamwambia never ever do that. Then don't ever take a picture of yours to somebody eti aenda kuombea. Kama mtu anakuombea kuombea anachua yani anapenda na Mungu anakuchua. Alisema alinisikiza kupeana picha yake, sijui kama ni ukweli ni ukweli. Mimi nilimwambia mimi am a Catholic and I believe mtu anaweza niombea ni pastor. Kama mimi ni Muslim naamini mtu anaweza niombea ni imam. Hakuna tena eti kuna muombe mwingine mwenye ananiambia nichukue picha yangu ikae kwake aniombeange. Nikamwambia hiyo ni ushirikina. Acha na sijui nyota yako ifunguke. Nyota gani? Mimi I don't even believe hizo mambo na nyota, eti kuna nyota na hakuna nyota. Hiyo story ikanishinda sana.
Thank you, Jolie. Majirani wameniambia nikusamehe. Unaona? Wananiambia nikusamehe kwa sababu inawezekana umetoka Facebook jana. Na uzuri nina roho ya kusamehe. Haki ya toti wewe. Tatizo hata nikikunani tena baadaye utani block. Mimi nimekuchoka na wewe nawe. Nitakufollow back baadaye ndio ni block tena without reason. Ni bora nikuache hivi hivi. Toka na wewe. Unanisumbuaga akili. Haya, hayawahusu mambo yangu na Atoti. Samiri aka Ashangedere. Ashangedere, sogea kiti cha mbele hapa. Leo nimekuja kukueleza ukweli. Na ukweli wa leo Ashangedere ambao nimekuja kukupa, imagine leo nimekuja kama kuongea. Siku ya kukukanyaga ikifika, nitakuja na nguo za mkanyagano. Siwezi kuwa nimependeza namna hii nikakukanyaga FYP watanishangaa. Umenielewa Ashangedere Samiri? Siwezi kukukanyaga nikiwa nimependeza namna hii. Kijana mtanashati, kipenzi cha watu, ndani ya Balenciaga na New York, cheni ya silver, huku amevaa saa ya dhahabu, pete za majini, ghafla binvu nianze kukukanyaga? Hapana. Hata Mungu hata mashetani watanikimbia. So siwezi kukukanyaga nikiwa nimependeza. Kuna nguo za kuvaa ukiwa unakuja kukanyagana. Hata mtu akikuona FYP anasema hii nao kweli balaa. Hii nao kiboko. So majirani, allow mimi nimpe ukweli ambao unauma. So wakinijibu ndo nitakuja na shoka, panga na nyundo kwa kichwa. Si ndio? Kwa sasa hivi kwa kuwa sitaki nguruwe pita, sina mkuki mie, kidogo kidogo nimekaa pembeni. Nafikiri tunaelewana. Jana majirani nilikuwa nikiwaeleza siku zote. Nilikuwa nikiwaeleza kwamba mambo yote ambayo na kuanzia leo Hannah Benta nataka kumpatia jina. I mean, disappoint sana. Inabidi na tuweke nani yetu hivi, hata jasho ikitoka kidogo tunajifuta kwa umbali. Au nitoe hii au nibakishe? What do you think? Hii ni ya unajua sometimes najiweka sawa mambo ni eti toa. Mnajua kunipangia maisha. Hata wewe majirani nyinyi wale. Eti toa. Hata haya nitafanyaje sasa? Oh.
Mnajua kunipangia, mmeshanipangia. Nisifanye ninavyotaka, nifanye mnavyotaka. Anyway, ndo kunavyoendaga, ndo majirani tena. Hannah Benta tunamuita mrembo kikojozi. Hannah Benta, from today tunakuita mrembo kikojozi. Mrembo kikojozi maana yake hauna break. Kinembe yako inarukaruka kama maharage ambayo haijaiva. Na ujue leo sio mkanyagano, leo ni kwamba tunakuweka sawa, tunataka kukupa fact. Huku Ashangedere na mrembo kikojozi. Mrembo kikojozi na Ashangedere. Mbona mnacheka? Nilikuwa natafuta, lazima tupate jina ili mambo yaende sawa. So mrembo kikojozi ni Hannah Benta na mwenzake ambayo ni Samiri anaitwa Ashangedere. Sasa majirani, nilikuwa nikiwaambia juzi, jana, hii wiki nzima nikiwaeleza kwamba huyu mwanaume ikiwa aliwahi kuleta uchi wa Hannah Benta akinyonga hapa kwa TikTok, akipiga kinembe, utafikiri anafufua makaburi ya watu ambao walishafufuka kipindi cha mwanzo. Nilijiuliza maswali mengi sana guys, nilijiuliza mambo mengi sana nikijiuliza, mrembo kikojozi huyu aliwezawezaje kupiga simu ya WhatsApp call huku wakinyongeshana na mwanaume ambaye haiko romantic, na mwanaume naye ni nani? Hajui kuingia kwenye mudi za kunyonga vizuri, ana kazi pepi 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 pepi. Unajiuliza pepi ni nini tena? Ulimi Ashangedere kazi yake ni kubaki msituni kula nyasi, hata ulimi hujanyooka. English makacheta haieleweki, Kiswahili makacheta, hakuna kitu kinaeleweka pale. Nilijiuliza mambo mengi sana, nikianzia hapa nilijiuliza vitu vingi sana. Leo si charazi guys, mi si charazi, nakupa fact. Siwezi kukucharaza nikiwa nimependeza hivi namna hii, haiwezekani. Nitakuwa nimeaibisha majirani. Haiwezekani from nowhere kwa kitu ambacho mrembo kikojozi na mwenzi Ashangedere waliwahi kutufanyia hapa, hatutowahi kusahau. Woto woto, tuletee hiyo rekodi. Thank you.
We, sikia, sikia. We, wacha kugonga hiyo kitu hivyo, utaiumiza. Wacha kugonga hivyo. Mbona unagonga hivyo sana? Ai, unagonga sana. Wacha. Shwari. Usigonge hivyo baby girl. Go easy. Nini baya? Mbona unagonga hivyo sana? Hmm? Hai. Nini mbaya? Ha? Ha? Ni nini? Uko sawa? What's going on?
Anamwaga,
Ha? Ni nini? Ha? Ni nini? Ni nini? Shwari. Ni nini? Nini? Mbona unalia? Mbona unalia?
anamwaga.
Ha? Shwari. Baby girl. Ah, una... Wow, baby girl. Mbona unalia hivyo? Uko sawa? Sikia, sikia. We, wacha kugonga hiyo kitu hivyo, utaiumiza.
Unasikia ulivyokuwa unapiga kinembe hiyo, na mwanaume mwenyewe Ashangedere mwenyewe, wewe nani, Ashangedere mwenyewe badala ya kukupatia sapoti umwage kwa amani, ilishindikana. Ni nini? Ni nini? Unataka kukata roho, utafikiri ni ambulance imekatika breki za mbele. Akra, akra, akra. Umejisahau, ukaja ukaibishwa. Hii ni sauti yako. Nikiangalia hii simu ilipigwa kutoka wapi? Amerika. Na wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa Nairobi. Ilikuwa saa 8:02 usiku. Saa 8 usiku, mwanamke mrembo kikojozi, umeshindwa kulala, nyege zimekupanda juu, akili zako zilivyokuwa finyu, ukaamua kumtafuta mwenzako, kinyonge mwenzako, mapua briefcase aitwaye Ashangedere, mkaanza kunyonga. Ulirarua kinembe ulikipiga, lakini mwanaume, unajua hata mimi, hata ungenipigia hata mimi by the way, ningekwambia hapo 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 hapo, ingiza mwaga, emu nyonya na kifuruta na kimwaga na kupatia support ili umwage, tumwage wote.
Sasa unaenda na Shangedere mwenzako yuko kwa ajili ya kukuambia unapiga kitu gani hiyo? Hiyo ni nini? Mbona hivi? Mbona hivi? Mbona hivi?
God bless you.
God bless you. Thank you. Lazima ujiulize mara mbili mbili. Haupatiani support. Lakini jana kilichokuja kunishangaza, tulisimama na wewe kwenye vita zako zote, we Ashangedere na wewe mwenzako ambao ni Kikojozi, mrembo Kikojozi, tulikuja kwenye vita zako tukasimama na wewe. Tukasimama na wewe, unaaibishwa, unalia. Unalia machozi ya damu, tukihisi tunakuhurumia. Kumbe ulikuwa unatafuta sympathy na huyo mwenzako huyo. Tulilia na kufunga hapa, nikaingilia ugomvi si wa kwangu because of you. Na leo naongea, mkinijibu mtalamba dina. Mkinijibu baada ya hapa tunaenda nalo. TikTok itakuwa hivi chini juu chuu jini. Hapa nawapiga na reality kwanza. Mkinijibu tu mnalamba dina one by one. Najua mko hapa. Tukapigana vita na wewe, tukasimama na wewe. Mwanamke usiojitambua, mwanamke ujielewi, mfupi kama kaburi ya mtoto. Tukajiuliza what's going on? Ni kitu gani inaendelea? Urefu wa yai. Mambo yakawa ni mengi, mambo yakawa ni mengi, mambo yakawa ni mengi. Kumbuka hii siku ilikuwa hivi.
Sawa.
Umeniita malaya. You have called me names.
Mimi napandisha watu hivi.
Mimi nimewahi kutukana, Captain. Nimewahi kutukana. Why are you doing this to me? Mbona unadanganya vitu hata sijaifanya?
Hana, Hana,
Why are you doing this to me? I swear God will not forgive you.
Hana.
I swear.
God will never forgive me.
Mungu atakusamehe. I swear.
Okay.
I pray to God. That is so wrong.
Listen, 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 listen.
Unanitukana hadi malaya mimi. Mbona unanitukana? Why are you hurting me? Haven't you done enough?
I know you very well. Don't pray this with me.
Haven't you done enough, Captain?
Listen, listen, listen.
Haven't you done enough? Haven't you done enough? Haven't you done enough? Mimi nimewahi kuongea, si niko na platform naweza kuongea, mbona sijai kuongea?
Okay. Listen, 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 Anna.
Why are you doing this?
Listen, listen, listen,
Si wachane tu na mimi, si went live.
listen, listen.
Wachane tu na mimi, si went to live. So just let me be.
I was about to end the live until your friend came up here to tell you.
Si went live, uachane na maisha yangu. So just move on, move on. End live na uachane na mimi, imagine.
Okay, baby girl.
Achane na mimi please.
Nimeachana na wewe.
Just
Nimeachana na wewe. Anyway.
Hapa ni siku ambayo baada ya kupiga kinembe ukairarua, tukaita ambulance ikafunga bandage, nyama za upande wa kushoto zimemwagika, mpande wa kulia zimemwagika. Naongea na wewe mrembo Kikojozi, huku mpenzi wako ambaye ni Ashangedere ameshindwa kukupatia sapoti. Tulisimama kama majirani tukaja kwenye vita zako. Tulisimama kama majirani tukaja kwenye vita zako. Tulikuonea huruma kama mwanamke ambaye labda tunahisi unajitambua. Ama kweli Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kila kitu. Ufupi kama ya Ivinza, yai inanuka asubuhi ipasua watu wote wanakimbia. Uliwaibisha wanawake wote hapa, lakini tukasimama na wewe. Kumbe ilikuwa ni sympathy sika ambayo ulikuwa unaitafuta kwa ajili ya game yako. Ukabrainwash wanawake wengi hapa na wanaume wengi hapa. Ghafla binvu, wanaume ambao wanajitambua, wakina Arabio, wakina Homesick, wakina Jude wakajitokeza, wakina Woods hawa wakajitokeza kwa huruma ya kuona haiwezekani mwanamke kudhalilishwa kiasi hichi. Guys, hakuna aibu ya kwanza kama kinembe yako unapigwa kinembe private, pa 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 pa, utafikiri ni ambulance, ni honi hiyo, honi ya mbele ya ambulance imeponyoka, alafu sauti inaletwa TikTok na mwanaume hakupatii support.
God bless
Thank you. Mwanaume akupatii support. Yuko hapo nakwambia, unasikiaje hapo? Unasikiaje? Unasikiaje? Lazima uwe romantic. Tulikuonea huruma kwa game yako tukaja. Wakina Rabio, hawa wakina Woods, wakina nani wakakuonea huruma kama mwanamke. Mungu naye ni nani akakupatia mtu ambaye atakustiri. Ulichokifanya ni kitu gani? Kumbe chini ya maji ulikuwa bado unaongea na Samiri chini ya maji, na nilikufuata mwenyewe. Sitaki mi huwa sianiki vitu ambavyo niliwahi kuongea na mtu before, lakini usinipeleke huko. Nikakufuata, unajua ulinieleza kitu gani Hana? Kwanza sio Hana, mrembo kikojozi. Mrembo kikojozi, you remember what you told me? Uliniambia kitu gani unaelewa? Kumbe uko na home, uko pamoja na nani? Na Arabio, na huko uko chini ya maji na Shangedere. Mrembo kikojozi, hauna akili hata kidogo. Ni wewe na Shangedere akili zenu zinafanana, ndio maana mnaishi mko pamoja. Trisha, huyo Trisha dadangu, nikukute kwenye upuuzi kama huu. Upuuzi kama huu ambao unaendelea. Najua huwezi. Usiwahi ingia kwenye mtego na upuuzi wa design hii hapa. Ever never. Najua unajitambua. Ghafla bin vu majirani, tunasikia tena mwanamke mmoja huyu huyu ambaye alikuwa na Arabio, hawajamalizana. Arabio ni kijana mpole, hanaga maneno mengi na watu, ako zake chini ya maji, hana story na mtu. From nowhere mrembo kikojozi kakimbia kimbikimbi kwenda kwa Nyarkwajaneko na akamwambia kwamba eti kuna mzigo unatoka Amerika, naomba uniazime namba ya mzee Tupatupa niweze kuongea na yeye aniletee mzigo wangu. Kumbe Nyarkwajaneko hajui kwamba alikuwa anaibiwa.
At Trish Khaled, tell him unajitambua.
Okay. Kumbe alikuwa anaibiwa. Nyarkwajaneko akapeana namba kama msamaria mwema, akimpatia Mbilikimo Mkora aka Kikojozi, mrembo kikojozi. Mrembo kikojozi akaingia mwenyewe na kuanza kumtongoza mzee Tupatupa, akimwambia baby I love you, I need you, I love you so much, napenda wazee kama wewe, wazee kama ukiangalia katukenyeka naongea kakwe hivi. Mzee naye ni nani? Akaona mambo siwe mengi, lakini Hana aka mrembo kikojozi akamwambia mambo yao wafanye chini ya maji, hataki Nyarkwajaneko ajue chochote kinachoendelea. Huku mrembo kikojozi yuko na nani? Na mzee Tupatupa. Huku Ashangedere aka Samiri naye yuko wapi? Yuko chini ya maji. Huku Arabio yuko pale pia. Maskini ya Mungu, kijana wa watu hajui what's going on. Majirani, siku zinazidi kwenda, ule jamaa akaja akatuma pesa. Akatuma pesa. Ule jamaa mzee Tupatupa hakurudi tena kwa Nyarkwajaneko, alihamia moja kwa moja kwa Hana, kwa sababu inasemekana Hana ni mrembo kikojozi ambaye ana uwezo wa kukunyongesha akili kakutoka. Ana milio ya kila aina. Prrrr, prrrr, prrrr. Yani ana sauti za kila aina akikunyongesha. So ule mzee kwa sababu ni mgeni wa mambo hayo, alivyosikia minyongeshano internationally, akasema hapa sibanduki. Kwa sababu Nyakwa alikuwa amezoea wiwa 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 wi miau miau. Sasa huko nasikia yani unajua kuna minyongeshano tofauti, kuna sauti tofauti za minyongeshano. Sasa basi mzee Tupatupa akakwama kwa mrembo kikojozi. Nyarkwajaneko anamtafuta mpenzi wake hampati. Akiuliza Hana Benta aka mrembo kikojozi, ulinionea mzee Tupatupa? Hana anamwambia wala sijamuona. Ulivyonipatia namba nilimalizana naye hapo hapo, sijamuona tena. Kumbe chini ya maji wanakojozana mara tatu kwa usiku, utafikiri wanakunywa dawa za ukimwi kwa pamoja.
Unaambiwa mrembo kikojozi alikesha mzee tupatupa mpaka anaanguka kwenye masufuria. Pru, pa, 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 cha. Ile nyimbo anguka nayo, ile nyimbo anguka nayo, unaambia ilikuwa ni special katika mnyongeshano. Wakifanya mnyongeshano, anguka nayo ngoma inapigwa pembeni. Yaani Hannah Benta aka mrembo kikojozi ni kupiga sarakasi za kila aina huku akimnyongesha mzee wa watu, pesa zikitumwa kama kawaida. Mambo hayajachelewa, kumbukeni game inaisha, Hannah ameshapata pesa ya kutosha, na birthday yake ndio imeingia, hazikuchelewa, zilikuwa zinaambatana. Birthday yake imekuja. Yule mzee naye ni nani? Siku ya birthday, ndugu jamaa na marafiki wamekuja, wako pale, wamejikiti cha mbele wamekaa. Tukijua anayepigiwa simu ni RBO ambaye ni ndo mpenzi wake, ambaye tunajua ndo survivor ambaye amekuja kumfuta machozi baada ya kuaibishwa kwa mtandao. Guys, sio rahisi. Sio rahisi mwanamke udhalilishwe kwa mtandao na mambo ya mnyongeshano, alafu mwanaume from nowhere ajitokeze kuja kusimama na wewe na akubali kuwa na mahusiano na wewe. Hao wanaume ni wachache sana. Hakuna mwanaume anapenda kuwa na mwanamke mwenye kumtia aibu. Si ni ukweli? Hakuna mwanaume anapenda kuwa na mwanamke mwenye kumtia aibu. But RBO alivaa bomu kama mwanaume, akasema liwalo na liwe, ngoja nisimame na huyu mwanamke, amedhalilishwa wa kutosha, amenyongeshana live live tukisikia. Hakujali mambo yote ambayo alifanyiwa nyuma huko kwa mrembo kikojozi. Haya makofi yamwendea RBO, alifanya vyema na tulisimama na yeye kwenye hili. Makofi kwake, makofi kwake. Si rahisi, si rahisi nisikie mrembo anakojozwa kwa kitanda. Yani ukisikia hii milio ambayo unaisikia hapa majirani, hata kama ni wewe, sio rahisi milio namna hii hapa uisikie ikipigwa, alafu ajitokeze mwanaume mwenye kujitambua eti anataka kuwa na wewe, abaki na wewe. Sio rahisi hivi.
Wewe wacha kugonga hiyo kitu hivyo, utaiumiza. Wacha kugonga hivyo. Mbona unagonga hivyo sana? Ai, unagonga sana. Wacha. Shwari. Usigonge hivyo baby girl. Go easy. Nini baya? Mbona unagonga hivyo sana? Hmm? Hai. Nini baya?
Sikia.
Ha?
Anataka kukata roho.
Hmm? Nini? Uko sawa?
Anakojoa.
What's going on?
Unaona?
Huh?
Ukele anakojoa.
Ni nini? Huh? Ni nini? Ni nini? Shwari. Ni nini? Nini? Mbona unalia? Mbona unalia?
Tafikiri ni kuku inataga.
Huh? Shwari, baby girl. Ah, una. Wow.
Unasikia anavokojoa akipiga kelele, utafikiri ni kuku inataga. Yaani mpaka hawana ushirikiano, utafikiri ni kuku inataga mayai ambayo muda hujafika. Lakini huu mambo yote RBO aliyafumbia macho, aibu kama hii, akasimama na yeye. Siku ya birthday kitu gani? MC Chris, najua uko hapa chini ya maji unasikiliza. So kwa namna jicho langu la kumanina, MC Chris pia nafikiri alikuwa anaelewa ni kitu gani kinaendelea. Kwa sababu nifunguke au niache. Lakini MC Chris ngoja nimwache. Nikifunguka hapa watu watashtuka. Huyo ni rafiki yangu, ngoja nimwache, hahusiki. Mumwache, msihusishe. Hajai nikosea heshima. So, simu inapigwa video call. Kidogo niongee. Usiniandike funguka hujanilipa. Eti funguka, hiyo iache, hiyo iache. But kuna kitu haiwahusu. Mumwache, msimuongelee. Ghafla binvu simu inaitwa video call. Huku nyuma kumekaa watu zaidi ya 700.
TikTok trend utanikoma. Utanikoma. Watu 700 wanajua Rabio ndo anapiga simu majirani. Kwani nini? Kwani ni kitu gani? Kwani hamjui kama anabeta shakulioga na MC Chris? Kwani hamjui? Ndio hiyo inanitoka sasa. Ni kuna mtu ananiambia kwani Bosskhan unaogopa? Mimi simuogopagi mtu. Kwani hamjui? Ni Hana Benta nini hani wote walishakuliwa. Yes, mmoja mmoja. Ile mambo ya Mo Saliva MC sikuchukii, nimeongea ukweli. Sina ubana wewe, lakini huo ndio ukweli. Yes. Na muda wowote saa yote ukijisikia nyege unaweza kupiga simu akakufanyia delivery, akakuletea hapo nyumbani, ukapiga vitu vyako na ukamaliza. Yaani haunaga mambo mengi kwenye hilo hapo. Hilo pia tunalijua. Thank you. Pole sana, hakukuwa na haja ya kuyaongea, lakini si ni ukweli. Unajua wewe mwanamke pia ni mshenzi mshenzi. Anafanya delivery utafikia anauza nyama. Kumbe ni mwili. Ghafla binvu simu inapigwa video call pa tirr, ta, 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 tirr, ta, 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 tirr, ta, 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 ta. Video call sha. Aliyepokea ile simu alikuwa ni MC Chris. Anayepiga simu ni mzee Tupatupa. Hakuna mambo ya bro hapa kwa internet. Isipokuwa mimi na Trisha. Tena mlikuwa hamjuagi, by the way, hii series sijui alilitaga ni nani hapa. Trisha mimi ni ndugu yangu kabisa. Mama yake na mama yangu ni ndugu wa damu. Mlikuwa mnatafutaga hiyo kitu, sasa sijui ilikuja kama chai, so nimeamua kuwapa. Ndio hiyo hapo. MC Chris anapokea simu, akaambia bro, punguza sauti, usiongee sana. Wakaanza kuongea pale, MC anatoa macho na huyu mwenzake nani huyu mrembo kikojozi naye yuko pembeni pale, anatoa macho, anaongea na baby baby. Sasa sisi ambao tuko chini ya maji tunajua ni Arabio anapiga simu majirani. Tunajua Arabio anafanya kazi yake, anakuja kurepresent. He? Tunasikia sauti. Kwa sababu Arabio haongeagi, so sauti yake hatuijui. So angalia namna mzee Tupatupa anaongea. Pepi, unajua leo mimi nimekuja kusimama na wewe. Hapo ndi yeye, nimekuja kusimama na wewe siku ya leo. Unajua nakupenda sana, hakuna zaidi yako katika hii dunia. Moyoni jirani nikisema Arabio huyu ni Arabio, kwa sababu hatumjui, hatujui sauti yake. Nimekuja kusimama na wewe, nimekuletea zawadi. Zawadi gani? Utaiona hata usijali. Mpatie MC Chris simu. Simu ikarudi MC Chris. Sasa bro, tunafanyaje? Zawadi natuma muda si mrefu. Surprise, surprise. Kumbe ule mzee ameshindwa kufichwa kama ugoro. Ule mzee ambaye ni mzee Tupatupa, badala atume M-Pesa, kumbe alishapiga mahesabu. Ukumbuke kwamba kuna chini ya maji huyu mrembo kikojozi aka Anabenta alishamwambia tuweke mapenzi yetu chini ya maji. Ukumbuke Anabenta hapa anakula kwa Arabio, anakula kwa nani? Kwa huyu Ashangedere aka Samir, anakula yani watu wengi, mzunguko wa chini ya maji. Guess what? Ule mzee alikuja kangurumisha lion. Vrrrr, wa jigi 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 ja. Lion ikaruka. Ilivyoruka kitu gani? Baby surprise ndio hii hapo nimeiona. Watu wote ha. Tulikuwa tuna simu zetu mikononi. Aha, Mungu wangu we. Mzee Tupatupa mmoja huyu. Mama yangu we. Mzee Tupatupa huyu mmoja. Yo, Nyarkwa Janeko alifenti. Majirani. Nyarkwa Janeko alikuwa ameshikilia nani chapati, nakumbuka. Ameshikilia chapati na supu ya mbuzi. Unaambiwa alifenti ghafla. Baada ya kumtafuta mpenzi wake kwa miaka mingi alimpotea. Kumbe Anabenta amemficha chini ya kwapa. Amemficha kama bangi pa. Unaambia Nyarkwa Janeko alimwaga supu na chapati chini akafenti. Tuna kazi ya kumpeleka Kenyatta Hospital. Tujue ni kitu gani kinamsumbua. Mliona namna Nyarkwa Janeko alipata wazimu?
Wiki, I have missed just lated.
Okay, thank you. Mnaona namna alivyopata wazimu wa zaidi ya wiki nzima Nyarkwa akipiga kelele asubuhi, mchana, jioni. Hana, nilikufuata chini ya maji, unajua ulichoniambia kitu gani? Nikakuuliza Arabio, mbona nilikwambia, nikakuuliza kuhusu Arabio, mbona hivi na hivi na hivi na hivi? Unajua uliniambia kitu gani? Sasa haya yote yanakuja sababu moja.
Juzi nilikuwa nasema huyu jamaa na picha zako za uchi unakataa. Nikiambia majirani, huyu Samiri aka Ashangedere ana picha za uchi za Anabenta aka mrembo kikojozi. Watu mnasema haiwezekani. Nikaambia hapana. Sisi wanaume tunajitambua majirani. Ikiwa niliwahi kukufanyia kitu kimoja namna hii hapa, ina maana next nitafanya zaidi na zaidi. Mrembo Ashangedere kurudi kwenye maisha ya Anabenta, amekuja kummaliza kwa sababu uchungu wake ilikuwa ni arabio, uchungu wake ilikuwa ni homesick kuwa katika maisha ya huyo mrembo kikojozi. Hakuna mapenzi pale, kwa sababu mwanaume ambaye anakupenda hawezi kukubali anakufanyisha threesome na mwanamke mwenzie au mwanamke mwingine hapo. Ina maana hapo unatumika kama malaya.
Bless you. God bless you.
God bless you. Thank you. Unatumika kama malaya, hautumiki kama mpenzi. Majirani, sijui kama tunaelewana hapo. Mwanaume anayekupenda siku zote hawezi kukuletea mwanamke mwingine eti mfanye threesome. Ina maana anakutumia kama chombo chake cha starehe. Ndio kilichokuwa kinaendelea pale. Lakini mbali na haya yote ambayo yanaendelea, huyu mwanaume ambaye ni Ashangedere aka The Samir Kaswende Family hakuishia hapo, alifanya chini juu, akaingia kwenye maisha ya nani? Ya Cindy Baby aka The Client. Nikatazama mbali nikagundua kwamba huyu jamaa pia kuingia kwa Cindy haikuwa mapenzi, na nilimwambia Cindy haikuwa mapenzi, ilikuwa huyu jamaa anapenda kutrend, anapenda kuongelewa, na ni njia mmojawapo ya kuja kumuumiza nani? Mrembo kikojozi. Kwa sababu mrembo kikojozi alikuwa na nani? Na Arabio chini ya maji. So Samiri aka huyu tumempa jina huyu Samiri huyu Ashangedere akaamua kuleta mpaka maua siku ya Valentine Day. Muliona? Who does that? Unaleta maua ya plastiki na doli doli eti unampatia mwanamke. Nikamwambia Cindy, una akili timamu wewe? Mwanaume gani kama anakupenda kweli na umezama kwenye mapenzi ya kijinga, unaletwa doli doli ina macho 72 na maua ya plastiki, utafikiri unapepea nyuki. Nikamwambia Cindy, sitokubali, sitokubali ujinga. Uzuri nikiwa karibu na mtu kama rafiki yangu, nitakuelekeza. Tulipigana vita na Cindy, end of the day akafunguka kaelewa. Baada ya mimi kupush hiyo kitu, Ashangedere alitoroka. Sasa pati ya kushangaza ni hii hapa. Hannah Benta akiniambia I swear to God, mama yangu nimzike leo, nimfufue. Akiniambia hayo maneno yeye mwenye kwa mdomo wake, kwa udhalilishaji aliofanyiwa na huyu mwanaume ambaye anaitwa Ashangedere the Samir, hatowahi kurudi kwake. Aliniambia kwa mdomo wake, mzazi wako alokuzaa anaitwa malaya. Kuja hapa Doli, tunatoa hizo story wapi? Kwa mkundu wa shangazi yako. Kichwa kaa shepanzi, toka hapa takataka. Unamhoji nani? Lamba Dina, wewe ndio umenichokoza, pole. Lakini ghafla binvu Samir aka huyo Ashangedere anafunga safari kutoka wapi? Anafunga safari kutoka Amerika kuja Nairobi. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa yalikuwa ni mazito. Hapo alipokuwa anafanya kazi Walmart ameshafukuzwa, amekimbilia kwenye kampuni nyingine, nitawaelekeza hapa. Pia mambo yakawa ni mengi.
God bless you.
God bless you. Thank you. Mambo yakawa ni mengi, ameshafukuzwa, hana mbele wala nyuma, anahitaji pa kwenda kupumzisha akili. Ndo hapo akaanza mapenzi na huyo mwanamke aitwaye nani? Sabrina. Sasa basi, katika mapenzi yake na Sabrina, huyu mrembo alikuwa hayupo kwenye picha. Hannah Benta haukuwa kwenye picha, haukuwepo kabisa. Lakini from nowhere Kaswende family inaingia Nairobi. Sabrina ameenda kupokea, ameipokea vizuri, amefikisha nyumbani. Wewe mwenyewe bila kumwomba samahani mwanaume. Na ndio maana wanawake wengi mnaonekana chipa, mnadharauliwa kwa sababu thamani yenu imepotea, mnashindwa kujithamini wenyewe. Inawezekana vipi kama mwanamke umetusiwa mama yako, mama yako atatombwa na ndugu zake wote kwa kamera, anaitwa malaya na wewe ukisikia umeletewa video ukinyonga mbele za watu, dunia nzima ikisikia, uko hapo unasikia. Mwanaume hakuwahi kukuomba hata samahani, akwambie I'm so sorry, nilikukosea, kwa sababu ya njaa, njaa mbaya ikakutoa ulipotoka ukajipeleka mpaka kwa Sabrina. Shame on you, mrembo kikojozi. Ujue leo sikucharazi na kupiga reality. Nasubiri mnijibu, mnivamie ili niwakarange kisawasawa, nije nimevaa nguo za vita ili twende nalo, kwani ni kesho. Njaa mbaya, mnashindwa kuishi maisha yenu, mna kazi ya kujionyesha, mna kila kitu. At end of the day, mwili wenu umekuwa kama ndio biashara kwa internet. Hamwangalii namna mwanamke mmoja akidhalilika ni sasa ameaibisha wanawake zaidi ya 1000. Ulijipeleka mwenyewe pale pale, haukuomba samahani. Na ukumbuke ulikuwa kwa period. Hapo ndo paliponichanganya zaidi. Sijawahi kuona mwanamke anatombana akiwa kwa period, na ndo kaswende ilipotoka majirani. Nikae vizuri. Majirani, unatombanaje kwa period? Unawezaje? Mnajua thamani ya hizo damu ambazo mnatoka ndani ya kila mwezi, mnajua uzito wake? Mwanaume anawezaje kuseduce mpaka na kuingiza kwenye boksi? Unajua kabisa upa kwenye period, damu zinamwagika, na hizo damu zina harufu yake, na hizo damu zina heshima yake. By the way, kama mlikuwa hamjui, bado unapanua miguu wa kushoto na kulia, unapanua, inaingia na kutoka bila kutumia kondom, kwa sababu inapoingia yale maji machafu ambayo ni damu inaingia kwenye tundu ya mwanaume, fya, inaingia inaenda kutengeneza bakteria, na kaswende ndipo ilipoanzia. Mnakuja kumtukana Sabrina na kaswende. Kaswende ilitoka nyinyi ndio mlitengeneza kaswende. Kaswende ilitengenezwa na mrembo kikojozi. Una hamtaptap. Nimeletewa hiyo kitu. Live will end in 4 minutes. Unaona? Submit. Hamtaptap. Kaswende katengenezwa kwa staili hiyo hapo. Kaswende kawa kaswende, kaswende kawa kaswende, kaswende family mkampiga mawe Sabrina. Akaonekana hafai, akaonekana si chochote kwa jamii, akaonekana matako kubwa lakini akili hakuna. Kumbe tulikuwa tunamuonea. Kaswende ilitengenezwa na Hanabenta na mwenzie Samiri aka Kimrembo Kikojozi na Shangedere ndio walitengeneza kaswende majirani. Akaendelea kuishi hapo, akaendelea kuishi hapo. Kaswende ikienda ghafla binvu, kumbe inasemekana kwamba kwa taarifa za uhakika. Kwa nini mlikuwa mnajiuliza maswali nyinyi wote mnashindwa kupata majibu? Majibu kwa nini mrembo kikojozi anapenda threesome? Kumbe naye ni bisexual inavyosemekana, anapenda kunyonya vinembe na kunyonya matiti. Eti Ashangedere akiwa anaingiza mrija huko kwa nyuma, yeye anakuwa yuko chini kama fundi makanika akivuruta matiti ya mwanamke mwenzake. No wonder mlivyoona ile video walipokuwa wakiwa kwa pabu fulani wakinywa pombe, mlimuona Ashangedere nani, mrembo kikojozi alivomvamia Sabrina huku akimpiga mate, mwa, akimnyonya nyonya mate mpaka matiti katoka. Tukajiuliza what's going on. Kumbe Kumbe ni mchezo ambao yeye mwenyewe anauenjoy. Hawezi kumuita mwanamke wakafanya mambo yao mpaka pawe na mwanaume, na hakuna mwanaume mwenye ukuweza mchezo wa ushenzi kama huo isipokuwa Ashangedere aka Samir. Hiyo ndo siri ipo katikati ya hawa watu wawili. Hakuna mwanaume ana uwezo wa kufanya ushenzi huo isipokuwa Samiri kichwa nusu, pua matumbo. Kumbe mwanamke anapokuwa amebend over, mwanaume anasia huku nyuma, anabenda na kwa chini hivi. Unajua namna gari inapokuwa iko juu hivi, huyu fundi nini anatengeneza gari. Sasa yeye anakuwa kwa chini huku akiingiza vidole upande wa kushoto na akinyonya matiti ya huyo mwanamke ambaye wako naye hapo kwenye mambo kadha wa kadha wa kadha. So ana enjoy. Na ndio maana jana usiku mlisikia kwamba akimwambia ulikuwa ukiingizwa nini dikile, unaelewa naongea hivi namna gani? Ulikuwa ukiingizwa dikile unakimbia, unaingizwa dikile unakimbia, kwa sababu ye mambo ni mengi majirani. Lakini zaidi na zaidi, Hannah Benta, umekosa heshima, umeaibisha watu na watu na watu na watu na watu na watu. Na hii vita wa kuimaliza ni wewe, lakini heshima imeenda. Haiwezekani ukaja mbele za watu ukamwambia huyu Paris eti una kinembe yake. Kinembe ya mwanamke mwenzako unafanya kazi nayo nini? Angalia namna marafiki wamekukimbia, unajikaza waende wakiendaga, wamekukimbia kwa sababu hauna heshima, umewaibisha fully. Na ghafla binvu haukuchelewa, mwanaume wako Ashangedere akaenda live, akafungua live, akaonyesha kinembe ya mwanamke mwenzako ambaye ulikuwa ukimnyonya matiti ndani ya nyumba, mkiishi pamoja nyumbani kwako. Kinembe yake ikaanikwa pale, wewe umechekelea, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Waswahili wanasema kichwa cha mwenzako kikinyolewa, cha kwako tia maji. Muliona kinembe ya Paris jana usiku. So Samir aka Ashangedere unaleta kinembe ya mwanamke mpaka TikTok wakakuangusha. Ila nikwambie, umekuja kwa njia kumwaibisha Paris. Trust me, umemfungulia soko. Sijawahi kuona kinembe ina merameta namna vile, sijawahi kuona kinembe ina blue band, kinembe ina vitamini D, kinembe ambao ukiangalia jicho la kumanena linaita kinembe inasuguliwa. Hata we mwenyewe ulifunguka jana ukasema kwamba huyu mtoto kitandani ni yani anapiga masara kasi kufa mtu, anapeana utamu kama utamu. Uliona hiyo kinembe? Wewe ukijua unamwaibisha mwanamke, kumbe unamtafutia soko. Hivi ninavyoongea na wewe, kuna watu zaidi ya 3,000 wako chini ya maji wakimwambia nikopeshe kidogo, niingize kichwa, nipe kidogo, kwa sababu sijawahi kuona kinembe imenyolewa namna ile. Kinembe inaita majirani, sijui mliona kinembe. Makofi kwake tafadhali, makofi kwake. Kinembe ina vitamini D, vitamini C na vitamini Z ya kule chini, yani iko clean. Sasa kuna siku zingine binadamu unafanya kitu unahisi unakuja kumkomoa mtu, kumbe unajikomoa mwenyewe. Umefanya hivyo kuja kumwaibisha huyo Paris ukijua unamkomesha. Trust me, umemfungulia milango mingine. Kuma ni safi, kuma yake ina blue band. Unaweza ukachukua hata mkate ukapitisha ukala bila soda bila maji, kwa sababu anajua kujitunza, anajua ni mrembo mashallah. Hiyo nayo nimesema, Paris ni mrembo. Lakini cha kushangaza, mwanamke mwenzake ambaye ni mrembo kikojozi alikuwa pale akishangilia, akisema twende nalo, tutakuaibisha, tutakufanyia kila kitu. Mambo yalikuwa ni mengi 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 zaidi. Sasa basi, Yakajitokeza mambo kadha wa kadha ambayo yanaonyesha kwamba rafiki yake wa karibu wa huyu Ashangedere akatuletea chai, na chai ambayo alileta ni chai ambayo pia nilikuwa nimepewa chini ya maji. Nikajiuliza huyu alijuaje? Ni kitu gani kilikuwa kinaendelea? Tukijiuliza mambo mengi, alijuaje juaje na amepata wapi hizi habari? Naomba tuweze kumkaribisha huyu jamaa aweze kutueleza yuko wapi. Jamaa aitwaye Baba nani? Woto woto, tutafutie huyo jamaa ili aweze kutueleza habari za ndani.
Baba Ian, Baba Ian,
Baba nani?
Baba Ian,
Thank you. Baba Ian, chukua mic. Tap, tap, tap the screen. Chukua mic Baba Ian, funguka utuambie kitu gani kinaendelea chini ya maji. What's happened? Eh? Ni, sio what happened, what's happened. Tueleze. Funguka.
Akahangaika vibaya sana. Kwa kitambo apate custody alikuwa amehangaika sana. So jamaa ikabidi mpaka akapewa eviction. Vitu zenye alikuwa nazo akapeleka storage. Storage akashindwa kulipa. Wakati alipata, at least wakati alipata custody ndiye alianza kulipa madeni.
Baba Ian, ngoja nikuulize swali. Mimi kama ingelikuwa ni Captain Samir, hizi aibu alizonazo hizi TikTok zote ameifanya mambo. Mimi kama ingelikuwa ni yeye, wallahi ningejiua ama nitoke TikTok.
Unajua na huyu Bel na yeye anashindwa kuongea vitu zingine, sijui kanini na yeye ako namna gani. Jamaa aliishiwa pesa kwa nyumba complete mpaka jamaa akaanza kukopa do, akaanza kutupigia simu hapa. Jamaa pesa yangu akamtumia 15,000. Vile alimtumia 15,000, hiyo pesa sijui jamaa alifanyia nini haraka haraka. Therefore after 3 days Felix kwa nyumba hawana anything ya kukula. Kitu walikula kwa nyumba ni mchele. Walikula tu mchele, walikuwa nakula mchele na nini na vitu zingine tu. Hakuna kitu walikuwa nakula kwa nyumba. Mbona
Stop, ishia hapo, utaendelea. Stop. Hapa Baba Ian anajaribu kufunguka na kutueleza kwamba Ashangedere mpaka anakuja Kenya kutembea ni tayari ameshafukuzwa kazi, na kwa kampuni nyingine ameshafukuzwa, hata nyumba ambayo alikuwa anaishi pia alifukuzwa na alikuwa na madeni mengi. Na ndio maana alivyorudi Amerika juzi saa 7 usiku ako motel. Kwa watu ambao mnajua kuangalia vizuri, alipofungua kamera ile ni motel, mliona vizuri kinachoendelea pale. Ile sio nyumba ambayo wanaishi tuseme kama ni nyumbani, hapana, ako motel. Na mtu aliyemchangia pesa ya tiketi kumfikisha mpaka Amerika ni jamaa anaitwa Young Sponsor, Kenyan Prince. Ndo alichangisha hiyo pesa, ndo alimpatia hiyo pesa, na ni mkopo, lazima atarejesha. Baba Ian, chukua mic, endelea.
sitaki kuambia hiyo story yenye ilikuwa kwa nyumba. Wasichana walikuwa wawili kwa nyumba, yeye na anapenda, hawana kitu ya kukula kwa nyumba. Nothing. Walikula kama siku ya kwanza, siku ya inachua walikula mchele na
Ulisikia walikula biskuti na maji maji. Ah, maji yako.
siku nyingine eh?
Mi nilishawaambia, si niliwaambia vile huyo mtu hakukuwa na pesa, tulikuwa tunateseka kila siku hadi inabidi anabeta mpaka anapiga simu kwao aanze kuomba wazazi wake pesa ati ndo tupate kitu cha kukula. Na ako tu hapo hivyo naambia, je, piga simu, piga simu hata asikie aibu.
Ngoja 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 ngoja. Baba Ian ngoja.
Wakati mliletana shida hata Beris, wakati mliletana shida kwa nyumba, si paka we mwenyewe mkanipigia simu ili mwenyewe ndio wakati mleta shida kulikuwa na shida ya 4000.
Baba Ian ngoja. Baba Ian
Si mimi mwenyewe ndio nikutumia doka nikamwambia mlipe hiyo pesa yanaleta shida, sitaki mkosane.
Baba Ian ngoja.
Stop hapo hapo. Baba Ian anajaribu kufunguka zaidi na kuwaelekeza namna kulivyokuwa kunaenda. So guys, hawa watu ambao wanakuja kujipiga vifua hapa, wana pesa, wana kila kitu, mpaka mrembo kikojozi aka anabenta akili nusu ambilikimi masapile Petro ambao hana ubatizaji huyu, from nowhere anakuja kudanganya watu, ana brainwash watu kwamba nina kadi, nina control bank, kana kwamba ule mwanaume kuna pesa ziko bank, majirani hakuna kitu. Hiyo ni njia ya kuwaingiza kwenye box ipo. Mwisho wa siku mkafanye threesome, mkafanyishwe threesome, hakuna pesa.
Hakuna pesa. So hii mambo ya kuambia babe, nina kadi yako nitafanya hivi, ni njia ya kubrainwash. Nani hajakuja? Akija hapa Monster atamwona, atampandisha guys. Mniache kunitoa kwenye mood. Paris akitaka kutuma Monster ataangalia kwa guest atampandisha. Mnanitoa kwenye mood. So ina maana hili jambo la kuambia eti mimi ndo nina control pesa za Kenya na pesa kutoka Amerika majirani ni uongo, ni mambo ya kuwaninia akili, kuwazubaza akili, ili hata nyi wanawake ambao mmebaki chini ya maji muweze kumfata, muende kumwambia na mimi pia niingie kwenye chama, mniingize kwenye chama, mniingize kwenye chama, kwenye game, muibiwe kinembe, mnaibiwa nyege from nowhere. Na Anabenta ndo dalali wa mambo yote haya. Hataki kuwa victim peke yake. Hataki kuwa victim peke yake, anahitaji watu wengi ambao watawanyonya matiti na vitu vingine. So hiyo mambo haiwezekani huko Kenya tuna control account ambayo iko Amerika. Uongo na ushuzi mtupu. Abadan katani. Hakuna kitu kama hiyo majirani. Mkiangalia vizuri, watu mmenuza moteli nini? Moteli ni sawa sana BNB. Si mliona jana? So watafanya chini juu kuonyesha kwamba wana pesa, lakini hakuna pesa. Mpaka tikiti aliyolipwa ni young sponsor, Young Prince ndo alilipa hiyo tikiti. Na ndio maana sasa hivi utaona anamsifia mara kwa mara, anamsifia ili asimwaibishe mbele za watu, na wana uwezo kuja kuniprove wrong, but yeye ndo alitoa hiyo pesa na anadai pesa yake. Hata pesa ya birthday na pesa ambayo Anabenta alitoa kwa game yote ndio ilifanya safari ya Dubai, kuprove watu kwamba yeye pesa ipo, kuonyesha kwamba Samiri Maimani ana kitu, aka Ashangedere. Hakuna kitu majirani. Alitoka Kenya kwa njia ya kuja kupumzika. Mambo yalikuwa ni mengi. Huyu baba Ian ndo alieleza kila kitu. Na katika kuomba pesa, kukopeshana pesa hapa na pale, baba Ian huyu ndo aliweza hata kukopesha shilingi 4,000 kama mlivyomsikia hapa. Hiyo 4K, huyu baba huyu ndo alituma. Ndo alituma hiyo pesa. Unatoka Amerika vipi unakuja kulisha wasichana wetu wa Nairobi, unawalisha mayai na mboga majani ili wavimbiwe tumbo. Wakinyamba watu wana fenti. Huko mnakula mapiza, unakuja kulisha watu mboga majani na mayai ambayo hayana vitamini. Watu wananyamba kufa kufa, wanaumwa na tumbo ghafla, unashindwa kujiuliza hivi nini inaendelea? Unataka kuwaua wasichana warembo hawa? Maspinachi usiku na wanyosha biskuti na maji, mpaka unawaambia waende kwa mtandao kuomba, wakaombe ili waje wafidi familia. Chanzo cha kumfukuza huyu Paris na haya mambo yote ambayo yametokea ilikuwa ni nyama. Nyinyi ambao mnajiita matajiri, mna kila kitu, shilingi 4,000 ndio imeleta matatizo yote haya. Eti kwa kuwa kuna mgeni anakuja, huyo mgeni ni Nyakwar Janeko, anakuja na Tizian. Sasa basi, katika ile 15,000 tumekopa, tunaomba hii 4,000 tukanunue nyama. Paris naye ni nani? Paris akaniambia msinitanie, sikuja kuhesabu mavyombo na makabati na mativi mwa hii nyumba. Hii 4,000, shilingi 4,000 nitafanya mambo yangu. Hapo hapo ndipo alipofungishwa virago akaenda zake. Hakutaka kwa sababu alishachoka kula mayai na mboga majani kumvimbisha tumbo. Sasa sijajua najaribu kutambua inakuwaje. Baada ya Tizian je, alienda hakuenda? Au Nyakwar Janeko alienda au hakuenda? Baada ya 4,000 kwenda kufanya kazi zingine. Mambo yalikuwa ni mengi. Hii dunia na mambo. Mambo yakaenda yakaenda, maisha yakawa magumu. Sasa jamaa ameshaenda, ameshasafiri, amerudi huku, amerudi, una kazi ya kuja kumwomba Mungu. Unamwambia Mungu akurudishie magifta. Magifta ambao umeona umewadharau na kuwatusi na kuwadhalilisha hapa.
Eti unarudi Mboka. Unarudi vipi Mboka na bwanako ni milionea? Huyo bwanako ashangedere. Eti unamuomba Mungu, unamuomba Mungu hao? Hapa kuna evidence ambayo Samiri mwenyewe anasema kwa mdomo wake kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kunyonga na Hannah Benta aka Mrembo Kikojozi isipokuwa yeye, na video zake za uchi yeye ndo anazo. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Samiri mwenyewe kwa mdomo wake. Woto woto andaa hiyo shambulizi, Samiri akieleza namna yeye ndo ana kinembe au ana uchi, ana nudes, picha za nudes za Hannah Benta. Arrange hiyo kitu tulete haraka sana kama inawezekana.
Huyu ni sister yake.
Hapana sister huu.
Uliza babe, sishuke.
Hey, tulia. Tap tap the screen guys.
Huyo demu hajai nyonga na mtu. Mtu mwenye amenyonga na yeye ni mimi peke yangu. Hajai nyonga na mtu. Hiyo nayo siwezi kudanganya. Hakuna mtu mwenye ako na nudes zake. I'm the only person with her nudes. Na hamta hii sio.
Rudia.
Kwambie Petei. Huyo demu hajai nyonga.
Sikiliza kwa umakini jirani. Sikiliza na masikio yako. Thank you.
Kwambie Petei. Huyo demu hajai nyonga na mtu. Mtu mwenye amenyonga na yeye ni mimi peke yangu. Hajai nyonga na mtu. Hiyo nayo siwezi kudanganya. Hakuna mtu mwenye ako na nudes zake. I'm the only person with her nudes. Na hamta hii siona. You will never see them. But hajai nyongesha mtu, but mdomo yake ni sukari. Sasa kama she has managed to convince you guys, mnaamini yeye ni Mkristo sana, eti yeye anaomba sana, kwa sababu anaonyesha tu amevaa rosary na kuna msalaba kando ya kitanda yake na Bible. Mumeamini yeye ni Mkristo sana. Mimi the first time nilijua Ukristo kumbe iko mahali ni wakati aliniambia eti anachukua picha siende kuombewa mahali sijui nyota ifunguke, wakiwa na yeye na Masina Diana. Huyo demu mwenye alikuwa anasema sijui Diana amekuja kuishi kwake, walipepana hao mademu. Diana nyota ilimuonekania, Masi ndio sijui nyota yake ikuonekania. Wanaenda kuombewa. Mimi nikamwambia never ever do that. Then don't ever take a picture of yours to somebody eti aenda kuombea. Kama mtu anakuombea kuombea anajua yani anapenda na Mungu anakuchua. Alisema alinisikiza kupeana picha yake, sijui kama ni ukweli ni ukweli. Mimi nilimwambia mimi am a Catholic and I believe mtu anaweza niombea ni pastor. Kama mimi ni Muslim naamini mtu anaweza niombea ni imam. Hakuna tena eti kuna muombe mwingine mwenye ananiambia nichukue picha yangu ikae kwake aniombeange. Nikamwambia hiyo ni ushirikina. Acha na sijui nyota yako ifungue. Nyota gani? Me I don't even believe hizo mambo na nyota, eti kuna nyota na hakuna nyota. Hiyo story ikanishinda sana, ikanipea uoga. I remember even telling my wife at that time, akaniambia haki, hii ni mambo gani unatuingisha? Uko
Wageni wetu tokeni chai. Haiwezekani mkanya chai na chai napika mwenyewe hapa. Mtoke kwenye hivyo vikombe muweze kukaa viti vya mbele tukisikilizana. Tokeni chai.
huyu demu ana mambo mengine? Nikamwambia hapana, I trust her. Nikamwambia ni venye tu alikuwa ameambia hiyo story na mtu mwingine, but aliniambia hakupeana picha yake. Akasema uko sure atachukua picha yako huko, ndio maana umeharibika akili unamfuatafuata kutoka nyuma. Nikamwambia hapana, mimi hakuna mtu anaweza niroga. I believe in God. So hiyo story ikaisha, mimi nikajua hiyo story imeisha. Kumbe kuna story zingine zenye mimi hata sijuangi. Ndio maana nikamwambia msiache nifungue
Sasa nafikiri sasa hapo majirani mumeelewa kinaga ubaga kindani ndani zaidi kwamba Samiri aka Mapua Nusu, Mapua Matumbo aka Mwite Ashangedere, yeye ana nudes, ana picha za uchi za Hannah Benta, na sio picha tu, ni video. So mkimwona Hannah yuko pale anajipeleka huku na huku, ni kwamba kuna kitu anajaribu kujiprotect mwenyewe, lakini nyani haoni kundule. But katika mambo yote yalifanyika jana, Hannah Benta alikuwa mstari wa mbele, huyu Gadhaga kuanikwa kinembe yake kwa screen mpaka TikTok ikaangusha akaunti ya huyo jamaa.
Hana alikuwa akipiga makofi. Ila nikwambie kwamba hakuna jambo lisokuwa na mwisho. Zamu yako pia itafika. Trust me, kipindi kile tuliingia kwenye vita zako, tukakupigania, tukasimama na wewe. But this time around, kitakapokuja kukubadilikia hiki kibao, amini usiamini, tutakukaanga na mafuta yako mwenyewe. Amini usiamini, hakuna sympathy tena, kwa sababu umetuonyesha true color yako ya kila kitu. Uko radhi kudefend mwanaume badala ya kudefend mwanamke mwenzako, na ukijua kile ambacho mwanamke mwenzako amefanyiwa, the same pia na wewe pia ulifanyiwa kitendo hicho hicho. Unakuja unazungumzia hautaki marafiki kwenye maisha yako. Hapana, sio kwamba wewe ndio huwataki. Marafiki wamekukimbia kutokana na tabia zako mbovu, tabia za kikoinange, kinembe haiponi, tabia za kuwadhalilisha, ambavyo huyo ambao unamwita ni mtu wako anaamka asubuhi anaanza kukanyaga marafiki zako because wana associate na wewe. Ndio maana walikukimbia. Ndio maana walikukimbia. So usiseme hautaki marafiki, marafiki hawakulishi. Hapana, marafiki walikukimbia. Trust me. Huyu jamaa alirudi, natamani urudi kwenye akili yako timamu. Jamaa alirudi kwenye maisha yako kukumaliza na amefanikiwa 100% kukumaliza. Guys, acha kunambia apandisha Sandra. Sandra request ameiona hajapanda. Hakuna kumnyoshea mwenzake kidole. Gadhaga aliaibishwa jana. Picha zake za uchi zikaekwa pale. TikTok wakaangusha account, lakini mwanamke mwenzake ambaye alikuwa anajifanya fundi makanika huku akifanya threesome, akienda akinyonya matiti ya watu bila ruhusa. Hannah Benta anakimbilia matiti ya mwanamke mwenzake bila ruhusa na kazi ya kuyavuruta kama kondoo ambayo imepoteza mama. Anapenda kunyonya matiti. Akaja akachomelea msumari panapouma kwamba twende nalo pepi. Pepi sio bebi, ni pepi. Pepi twende nalo, kanyaga, kanyaga. Mkijua mnamwaibisha huyu demu, huyu Gadhaga, kumbe mnamfungulia nyota. Na hivi anavyoingia kwenye kikombe, usikute ni watu wanamfuata chini ya maji wanamwambia, tumeiona hiyo kitu, kitu yako safi, kitu yako imeenda shule, kitu yako ni Mothmoth, kitu yako ni London, kitu yako inaeleweka. Guys, kitu yake imenyolewa. Hakuna aibu pale, hakuna. Na huyu mwanamke ni mrembo kuliko wao wote hao. Sasa ile kuja kunishangaza zaidi, Hannah Benta, ngoja nikupe red flag nyingine ambayo inakuja na usije kutulilia. Umesikia mrembo kikojozi? Kuna hii hapa. Asubuhi ulipokuwa unajaribu kumcontrol huyu jamaa, alikuambia kitu gani? Wacha mazoea na mimi. Nina uwezo wa kubadilika ndani ya sekundi 10, nikakufanya kama ugoro ambao umeliwa, ukafinywa, ukafichwa mbali, ukatema, nikajifanya kama sijawahi kukuona. Hayo yalikuwa si maneno yangu, ni maneno ya huyo jamaa ameongea. Nafikiri umeyasikia. Na hiyo inakuonyesha kitu gani? Ni warning ambao unapewa. Ujiandae kisaikolojia. Muda wote, saa yoyote kikiumana, hakuna kutuletea sympathy hapa. Nafikiri hilo unalielewa. Hakuna.
sympathy hapa.
Live. Tutashinda live hadi saa ngapi?
Babe,
Tutashinda kuexplain vitu za last.
let me say this and I drop.
But Samir needs to explain himself. You know, he's the man of the house.
To put his house
Samir
Let me say this and
in order.
needs to make things clean.
I close. No, no, no,
That's why he's here.
He's the man of the
Lord, Lord,
Why?
house.
please keep quiet.
Men never run away from fights.
Because you brought it to us.
No, keep quiet, guys. Keep quiet.
You didn't do it in private.
Hannah, Hannah,
So it's okay. Just let your man fight.
babe, I've never disrespected you and you don't want me to
Samir, fight, fight, brother, fight.
Unajua kwa sababu hii TikTok will take one side, Samir, and
disrespect you today. I told you to
Yeah.
start accusing
drop,
So wacha Samir
you and saying
drop and wacha nikwambie mimi kama kitu yenye inanikasirisha ni mwanamke kukuja kunidisrespect.
apigane to the end. Samir, pigana ndugu yangu.
I told you to drop, drop.
na Samir, this platform is neutral.
Haya ni maneno ya mtu ambaye unamwita Maiman Maiman aka Ashangedere. Sikia maneno ambayo anakupasha nao mapema na mapema, ujiandae kiakili kwamba siku yako itakuja. Endelea.
Ama nini, Samir?
No, Samir.
We are not here.
If you want to come here and argue with me, then don't usikasirike nikiongea vibaya juu yako.
Hiyo toothbrush ni
I'm telling you, Hannah.
Haina shida, Samir.
Okay, sawa.
No, Samir, Samir, let it go, let it go, let it go.
Wacha kaa hapo. Wacha kaa hapo.
we, hiyo ndio yangu.
What I told you to drop and you are disrespecting me coming up here trying to
Anapenda utacharazwa. Nenda ulale.
Bobby, nyamaza.
compete with me. We are not competing. Me and you, we are not competing, Yana. I told you to drop and respect me.
Eh?
Simple.
That's it.
There's mimi siwezi kuambia twice.
That's some Kisii talking now.
Siwezi kuambia twice.
That's it.
I will never tell you twice.
Take your ass to bed.
If you want to come here and compete with me, then let's do it. I am not going to compete with you. I told you to drop and listen, and I will take care of you.
That's it.
And you are coming up here all the time, and I have to tell you twice. I'm not going to.
Very drop that girl.
Let me tell you, I love you so much, baby girl. But if you're going to disrespect me and come up here all over and over, then I will disrespect you the way you want me to disrespect you. And I have no apologies, and I will never apologize.
I back you up. I back you up.
Wheels are rolling.
Eh? Mimi siwezi apologize, siwezi apologize.
Wewe Bobby, tulia.
If you want me to disrespect you, I will nonsense.
Tables have turned.
Mimi ni yule mwenye sinanga hiyo. Mimi if you come here you are trying to prove something, then I will prove you otherwise. I have told you several times, keep down, stay down.
Guys, you can confirm that something is wrong.
Go. I'm handling this and you are here coming to disrespect me.
Samir, ngoja nikuambie kitu. Ngoja nikwambie
Muulizie ndio, muulizie. Whatever she wants to say, let her say. Yenye sisi ongea.
Samir.
Muulizie ndio. Sitaki mimi ujinga by the way. Sipendangi ujinga mimi. Mimi ni yule msi mwenye sipendangi ujinga. Ndio muulizie. Msiniulizie. Muulizie si amepanda huko, muulizie. Chenye anataka kuongea. Mimi sipendangi ujinga. I don't give a fuck.
What?
If you want me to disrespect you, no, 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 no.
Something is terribly wrong here.
Let me just say this. Mimi kitu yenye sipendangi, I don't care how much I love you. If you try to disrespect me, I will cross you like I never know you.
Eh?
Hannah, if you come on this live, nimekwambia ushuke, usikii, you are coming up here, then answer the question on my behalf. Wewe ndio mwanaume wa hii familia. Nonsense. I don't care. I don't care if I love you as much as I love you. If you are going to come here and disrespect me, then you can do whatever you want to do. I don't give a fuck.
Really?
I like that.
Mimi I don't give a fuck. Ndio muulizie maswali. Si muulizie maswali yako hapo. I was and said question on her behalf.
And I think the best thing, Anna, the best thing is you just need to drop.
Wacha ongee, wacha ongee. I was here begging and answered the question on her behalf.
Wacha, wacha. No, Samir, wacha isi escalate that much.
She can speak on her behalf.
No, let it not escalate this much. Sawa sawa.
Nonsense. Mimi sipendi
Anna, let it go. Wacha mwanaume apigane vita vyake.
Samir. Hana ana
Na hapo ukisikiliza vizuri majirani, ndo utaelewa pwagu na pwaguzi wameshikamana, na kitakachowafanya waachane ni pale mmoja atapojitokeza kumwaibisha mwenzake. Pwagu na pwaguzi. Unakuta mwanamke ambaye anajifanya ameenda shule, amesoma, ana akili, anakuja kumwita mwanaume ambaye hajamuoa, hajamtolea hata mahari, anamwambia eti my husband. Husband which? Husband who? Mnaolewa viwans. Huyo ambaye unamwita husband anakuletea wanawake zaidi ya watatu tofauti tofauti kwa kitanda kimoja, unalala na wao. Narudia tena, mwanaume anayekupenda hawezi kukubali kushare threesome na mwanamke mwingine. Ina maana hata wewe unatumika kama malaya wa Koinange, unatumika kama kiburudisho, unatumika kama mwizi wa nyege. Kiujumla mnaibiana nyege, hakuna mapenzi hapo, hakuna mapenzi hapo. So, usisubutu fungua mdomo wako na kumwita mtu eti my man, my man which, where, wapi, saa ngapi? Na the way una, jamani, Kutengeneza jina sio rahisi, mpaka watu wanakujua wanakutambua sio rahisi. Unapitia mikuki, mavita, udhalilishaji wa kila aina, lakini siku ya kuangusha jina lako inakuwa ni mara hii, ni mara moja. Hana wa 2022, 2023, 2024 hatuendelea kuwa Hana wa 2025 kuendelea, kwa sababu haukutambua thamani yako. Na wewe Hana ni nani, umetoka wapi, unafanya nini? Na haukujiangusha peke yako, umeangusha hadi wanawake wenzako. Wewe ni wa kushangilia kinembe ya mwanamke mwenzako imeanikwa, unapigia makelele, unasema twende nalo, na bado utatoa zingine. Na ukisikia Samiri hapa anasema pia ana uchi zako. Kuna mtu ameanguka, anaingia chai sana, ni Paris.
Ni Paris. Boscan.
Sasa chukueni mic, mimi nitaendelea. Chukua, anza na wewe sasa Monster.
Baba Yen, thanks for coming, nimekushare na jana tuliongea. Baba Yen upo?
Ya, niko.
Jana ulisema tutuletee ma evidence zingine kuhusu Captain Samir Ashanga Dede. Sijui anaitwa nani.
Sasa huyu jamaa kuna msichana, si nilikwambia kuna African American.
Yes, uliniambia jana, yes.
So chukua mic, funguka sasa, ngoja tumute tumsikilize yeye sasa hapo.
Sasa huyo African American, yeah, huyo African American huyo msichana kuna mtoto wake, kuna mtoto wa Samir. So the problem ameogopa, si there's a way nikaa wako in terms in a way ameogopa kushare most of the information na watu wengine. So ni kama ako na uoga fulani.
So tueleze za ndani kabisa, imekuwaje mpaka alipokuwa anafanya kazi alifukuzwa, ndio akahamia kwenye kampuni nyingine pia akafukuzwa, na mpaka akafukuzwa nyumba ambayo alikuwa anaishi kurudi Kenya. Tufafanulie, jisikie kwanza uko huru baba, jisikie uko huru hapo, uko kwa majirani, tuambie.
Okay. Okay. What I know, okay, what I know about that guy, alikuwa anafanya kazi Walmart. During that time we were in good terms vizuri sana. Alafu alikuwa akafutwa for some time, alafu wakaenda kukaa, walikuwa wanakaa na jamaa fulani, akashindwa kulipa house rent. Alishindwa kulipa house rent, huyu jamaa alikuwa ameenda Kenya. So yeye mwenyewe alikuwa amepaki na hiyo nyumba, lakini jamaa alikuwa ameenda Kenya. So wakapewa eviction. Walipewa eviction, akatoa vitu zake akapeleka storage. So wakati alipeleka storage, after some time akakuja akapata job. Kuna penye anafanya saa hii anafanya Dollar Tree. So akakuja vile anafanya Dollar Tree, akakuja akapana cha fulani, akapewa eviction, angerenti nyumba, angeweza kurenti nyumba na jina yake. So akaingia kwa chama fulani akarenti nyumba, lakini yeye sasa anakaa na huyu jamaa wana cost share. So penye wanakaa sasa hivi wanakaa na chama fulani wana cost share, but yeye hayuko kwa lease kwa hiyo nyumba, unaona? So huyu jamaa ndiye alichukua nyumba akamuweka. Yeah.
Kwa hiyo ni majina ya mtu, kwa sababu uwezo hakuna, maisha ni magumu, ameshasota kwa
No, shida alipewa eviction, vile alipewa eviction sasa hawezi chukua apartment ingine na jina yake.
Funguka, jisikie uko nyumbani. Ehe.
So mimi wamekuwa Kenya, I didn't know kama okay, mimi sikujua kama kuna shida kwa hiyo nyumba. Walikuwa nakaa na anapenda na Paris. We used to talk, tulikuwa tunaongea. Paris atawaambia. So mimi kuna huko home nikapigiwa simu, brother yake ni best yangu, akanipigia simu akaniambia, bwana, what's the problem, kuna shida gani upo na huyu rafiki yako nini nini? Nikamwambia mimi sijui. Mimi nikapigia nikaamua kupigia Samir. Wakiwa wote kwa nyumba. So Samir kitu aliniambia, bwana, so unataka nifanye nini? Aliniongeza vibaya hata nani akina anapenda pesa waambia hata Paris alikuwa aliniambia.
Oh, subiri kidogo hapo hapo jirani. Ina maana kutokana na hali yake ya maisha alivyokuwa na mchapa Kenya, ulikuwa na communication na wao mpaka hasira zinamzi.
Yes, nilicommunicate na yeye, nilikuwa naongea na yeye alafu Nilikuwa namwambia shida fulani.
Wewe mtoto tulia, mwambie mpe mtoto pipi kidogo asogee pembeni, mambo ni mengi.
Okay. Nilikuwa namwambia shida ilikuwa home. So jamaa alikuwa anataka nimwambie tu, alikuwa frustrated na wewe kuwa na doo. So chenye aliniambia unataka nifanye nini? Nipasue simu ama nifanye nini? So mimi alinionyesha kwa ukali sana, mimi nikaachana na yeye. So ikakuwa shida juu we used to communicate na wao. So Paris wakanipigia simu, kuna siku walikosana, Paris akanipigia simu akaniambia ni aje. Steve, unajua sasa hapa kwa nyumba kuna shida. Nifanye nini? Nikamwambia kwani kuna shida gani? Anambia kumekuwa hivi na hivi, nimetumia pesa, kuna best yangu nimetumia 4K. Sasa naona tumekosana na rafiki yako. Mimi sasa nikachukua pesa yangu, nikamwambia sasa kuliko maneno mob, nikachukua do nikatumia msichana. Mimi ndio nilitumia pesa.
Hapo hapo ina baada ya kugundua shida nyingi ambazo zinaendelea ndani ya nyumba ya threesome.
Huyu jamaa mpaka wacha nikwambie, huyu jamaa mpaka kuna pesa ilimuishia vibaya sana, mpaka alikuwa anaambia wasichana wachape mboka TikTok at least wapate something. Juu kuna siku alikula mchele na spaghetti nikiwa okay, yani huyu Ebu leta beri sasa kama ni uongo ama ni ukweli kama nadanganya.
Usijali, usijali, atapanda.
Walikula mchele na spaghetti.
Mchele na spaghetti ni ukweli. Kuna kipindi Ambilikimwe aka Mrembo Kikojozi aliletwa mchele na spaghetti kwa live kwa sufuria, akataa kuvu.
Bitch better have my money. Y'all should know me well enough. Bitch better have my money.
Thank you.
Bitch better have my money.
Ngoja ngoja
Y'all should know me well enough. Bitch better have my money. Bitch better have my money.
ngoja, tulia kidogo.
Y'all should know me well enough.
Hizo ni nyimbo za gifti.
Bitch better have my money. Bitch better have my money. Y'all should know me well enough. Bitch better have my money.
Kuna gifti zikitumwa zinaleta na zina. Ooh. Kuna gifti zikitumwa hapa kwangu zinakujaga na nyimbo. So ukizisikia unaacha kwanza zinapita. Huyo ni malaika zinakuwa ni Mungu tu anakuambia mambo ni mengi majirani. Kwa hiyo sasa basi, yes, ndo kuna hapa ni kwa majirani, lazima kila kitu kina update, yani lazima kieleweke, ndivyo. Yani hata ukituma gift inaeleweka hapa, yani utashangaa mwenyewe, utasikia majirani, it depend na nilivyo mambo yanavyoenda. Anyway, Baba Ian, turudi tena hapo hapo. Kuna kitu ambacho umekizungumza ambacho kinanifanya roho yangu inanipiga pa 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 pa, sielewi. Ina maana subiri kwanza nimalize, then uchukue mic. Kuna hapo unapodai kwamba maisha yalivyokuwa yanawapiga zaidi, mpaka ukumbuke kwamba kwenye social media wanatuonyesha maisha mengine ambao wana pesa, baby baby, my mind, my money, my everything. Lakini sasa basi kumanina, kaa kimya. Huku kwingine Paris anatuambia kwamba nilikuwa nikienda dukani kununua Viagra za kila mara ili aweze kusimamisha, kwa sababu huwa asimamishi. Na Paris alituletea mpaka evidence za Viagra. Na kama tunavyojua mwanaume ukizoea kunywa Viagra every single time huwa unatoka jasho. Jasho inanuka kama chuma ambacho kinachomelewa, kama geti inachomelewa, ile harufu ndio inakutoka. Na hayo maneno tuliambiwa na Paris kwamba alikuwa ananuka jasho ya kufa mtu, ananuka ngozi.
Paris toka chai. Paris wakati nilimpigia simu kwa nyuma nyinyi wote ni
Atarudi, atarudi, hatujafika.
nataka tu muulize aliniongelesha aje huyu jamaa. Nataka tu muulize tu Paris anijibu hiyo mkisikia.
Paris, toka chai kuja hapa
Yes. Hebu jibu haya maswali.
Paris.
tueleze Paris, Baba Ian alivyowapigia simu mkiwa ndani ya hiyo nyumba mkipanga mambo mawili, alijibiwa vipi na kitu gani kilitokea?
I'm die. Thank you forever. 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 I'm die. Thank you forever.
Gadhaga, chukua mic please. Thank you.